Mimi sipendi mambo ya magomvi. Adela samani. Nakwambia mimi nimetoa taarifa ambayo ni tetesi. Na tetesi hii naipa 90%.
Ya kwamba
Ngoja nikae kabisa nielezee vizuri tetesi.
hebu tueleze hiyo tetesi ya 90%.
Naomba nielezee Naomba nielezee hii tetesi vizuri. Clatous Chama wajina. Unajua mimi mwenyewe naitwa Clatous eh? Sasa hamwezi kukataa majina yangu.
Clayton au Cletus?
Clayton.
Clayton, Clatous ni vile. Clayton nani? Clayton nani?
Revocatus.
Umesikia? Ni vile vile kwa nikifupisha ni Clatous. Okay, sawa. Clatous Chama.
Wewe sio Clatous, wewe ni Clayton.
Clatous Chama. Ni kijani na njano. Mayele.
Warabuni.
Sitaki kusema ni wapi lakini hatunaye.
Kuona shang
Machozi, timu yetu imefutwa machozi, tuna na GSM. Na kama hizi tetesi ni za ukweli, GSM umetufuta machozi sana. Tungelia sana kuondoka kwa Mayele, lakini kitendo cha Chama kurudi pale, hapa Mkude wanajuanaga. Yaani zitapigwa pasi nyingi. Ndugu yangu Edo, samahani kama kuna mtu yeye ana habari tofauti na hii alete. Lakini kingine za ndani sana ni sasa hii ndo yani
nyingine tena.
Yaani unainua kitanda hivi.
chini kabisa. Yaani unanywe kitanda uingie chini ya simenti. Wakati msimu unaisha wa Chama wa ligi, Chama alikuwa ana kama miezi mitatu tu ndo alikuwa imebakia ni ya kulebulebu. Hizi ni za yani huwezi kupata hizi. Koni.
Tayari.
Sasa kwa mfano kulipia miezi mitatu ni shilingi ngapi?
Hivi Adela yani leo au yani leo
Hivi GSM kulipia hiyo miezi mitatu ni shilingi ngapi?
Simuelewi.
anaishika show ya michezo leo ni Baba Levo.
Kabisa.
Yani Baba Levo anatoa uvumi, anachambua timu inachezaje.
Kwanza
Kama
Mbona hamnipendi?
hiki anachokisema Baba Levo, mimi namtumia kama point of reference.
Nitumie.
Kama hiki anachokisema Baba Levo ni cha kweli kwamba Clatous Chota Chama anakwenda Yanga, I guess hii ndio jezi namba 6. Kama hichi anachokisema Baba Levo, mimi huyu ndio anayepata taarifa ananipa mimi.
Mimi ni za ndani.
Kama huyu anachokisema Baba Levo ni kweli kwamba Chama anakwenda Yanga, hii ndio jezi namba 6
Jezi namba 6 jana ya Mkude, Chama namba 27 achie.
No.
Watakuwa wamelamba dume.
Chama.
kwa Chama.
Wewe unaulizia rangi ya mkaa wewe.
Chama sana.
Wewe hujui rangi ya mkaa wewe Adela wewe. Unaulizia mkaa una rangi gani? Kwamba ti Chama tu, Yanga toka.
Ndio maana unashangilia Mayele kuondoka.
Sasa ngoja, Mayele angeondoka pale pale katikati kwamba pangebakia ni ndo mbwelele mbwelele. Tuna vyuma vinashuka ambavyo Mayele mwenyewe ameviona mwenyewe akasema jamani, nilikuwa natania lakini bora tu niende kwa sababu
Huo sasa ndio uongo. Yaani mimi sina muamini yani.
wewe unajua hivyo vyuma. Wewe unajua hivyo vyuma.
Huu anaozungumza sasa, huu wa pili huu. Huu uongo.
Kesho si Ijumaa.
Oscar.
Kesho si Ijumaa. Kesho nampa za ndani zingine, namtajia mchezaji huyu mmoja.
Aya.
Sasa mimi nakwambia, mimi sisubiri Yanga eti watambulishe.
Sawa.
Mimi napata tetesi na zitetesua. Mimi ni mtu wa kutetesua.
Oscar, tumeona jinsi ambavyo Mayele ameshaini hapa nyumbani.
Ndio.
Na hizo tetesi zinasema kwamba anaondoka anaenda Uarabuni. Anaweza kaperform kama jinsi ambavyo anaperform hapa au inategemea na huko anakoenda. Maana unaweza ukashaini hapa ukaenda huko mambo yakawa tofauti.
Ni ile gambling ambayo alizungumza Edo Kumwembe. Kwa sababu hiki kiwango ambacho Mayele amekuwa nacho msimu huu akiwa na Young Africans hajawahi kuwa nacho kwenye karia yake yote tangu ameanza kucheza mpira. Sasa ametoka, yeye ni Mkongo, katoka kwao, hajawahi kushine nyumbani kwao kama alivyoshine this season akiwa na Young Africans. Kwa mara ya kwanza tumemwona ameitwa na kwenye senior national team na kafika kafunga kwa mara ya kwanza. Magoli ya kutosha kwenye kombe la shirikisho kama ambavyo Edo kazungumza. Ufungaji bora juu, tuzo ya uchezaji bora. Hajawahi Mayele kuwa kwenye kiwango hiki katika karia yake yote alichokuwa nacho msimu huu. Kwa hiyo haitupi guarantee kwamba akienda kwenye timu nyingine ataenda kurudisha hiki ambacho tumekiona kwenye msimu huu. It's a gambling. Anaweza akaenda kule pengine akashaini zaidi ya hiki ambacho tumekiona Yanga. Na anaweza akaenda kule asifanye hiki ambacho tumekiona. So haitabiriki kabisa.
Kabla sijazungumzia la Mayele, Yanga hapa wameposti kwa Kama sekunde 30 zilizopita kwamba saa 6, saa 5 usiku wanatambulisha.
Kwani usiku jamani?
Yeah,
Yanga si kama washirikina.
Tumeshalala.
no, so ushirikina mtakuelekeza kwa nini usiku.
Yanga mida ya ungo ile, Simba mchana lunch time.
Yeah.
Mida ambayo hata mashetani hawatembei.
Mimi nitakuelekeza kwa nini ni usiku, utaelewa.
Kwa nini? Tueleweshe basi.
Kwa sababu tunasema hata ndege ya kwenda Marekani ni saa ngapi? Wewe ndio unaenda Marekani sana. 10
Alfajiri.
alfajiri. Ukitaka kwenda hizi sehemu Kenya ndio unaweza ukaenda hata saa 6 mchana.
Hata zile ndege za jioni zile zote zinaenda Marekani,
Kenya,
Dubai.
zina transit tu.
Dubai ni ukitaka kwenda Dubai wapi ndio hapa karibu karibu. Ukitaka Marekani 10 usiku usubirie. Kuna watu huku kwenye YouTube wako wananishambulia mimi kwa kutoa tetesi. Huyu anaitwa Jackson David.
Unawasika.
Anasema eti Baba Levo acha kama Yanga wana hela wangembakisha Mayele.
Sitetesi kwani akibaki.
Acha ujinga. Mmepewa pesa, mmepewa hela na GSM, muichafue Simba. Jamani, yani kama DP World. Na mtafanya tusisikize hichi kipindi jamani, hapana jamani. Kwa nini? Sisi tunatoa kile ambacho kipo wazi, na hivi vitu tunavizungumza hapa havina hata mwezi, vitakuwa viko open.
Tetesi.
Yeah, so don't worry.
Yeah.
Mwingine amesema Baba Levo ni mmoja tu katika nchi hii. Mwingine huyu anaitwa nani amesema Baba Levo ukikaza sana na kuona pale Sport Arena.
Yaani mijitu ya Yanga bwana, akili zao.
Mtamfanya atuue huku ndani.
Yaani ishakuona leo utakuwa mchambuzi.
Mimi nataka niwarudishe nyuma kidogo. Wakati Yanga jana wanamtambulisha Jonas Mkude, walianza na teaser promo ya katuni.
Ndio.
Na katika ile katuni alionekana Mkude anaichinja Simba. Ile ni iko sawa?
Ina bad test. Yaani waliona kama ni ubunifu.
Kwa historia ambayo Mkude anayo Simba.
Waliona kama ni ubunifu, lakini mimi sijapenda sana. Havina linki kati ya Mkude kumnani Simba. Si kama vile labda walikuwa wanamfuata wamsajili amewakataa, hapana, wamemwachia. Yaani sijui walikuwa wazo lao idea yao
Sasa
Si
ilikuwa ni
wewe huwezi kuzuia,
watani lakini hilo.
utani, lakini sio ya kuchinja kitu au kufanya kitu.
huwezi kuwapangia silaha maadui zako.
Kwani mimi nimewapangia?
Mkude kama jeshi moja linaitwa Wagner. Unajua hilo Wagner hilo? Hilo ni jeshi ambalo lenyewe linaelekea kule ambapo limepokea malipo. Sio kama unanielewa. Nimekwambia Wagner, tunaweza sisi wa Tanzania tukasema tunataka labda tunapigana na Kenya, tukawachukua Wagner, wanajeshi wetu wakabakia ndani, Wagner wakaenda kutuwakilisha pale tukishawalipa fedha zao. Ndio Mkude. Mkude amelipwa fedha na Yanga kwa ajili ya kushambulia. Cha kwanza maelekezo ni aishambulie Simba. Tuhakikishe Simba msimu huu unaokuja hawachukui chochote tena.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.